Mambo vipi? Leo nipo na semaji wa mchongo, semaji wa mchongo kama mnavyomfahamu. E bana, tutapiga stori nyingi sana na semaji wa mchongo. Semaji, mambo vipi?
Mambo fresh ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Niko poa kabisa.
Najua umetoka ofisini hapo muda sio mrefu.
Ya, kutoka ofisini, Madam Mima ameniruhusu nije nifanye interview.
Sawa sawa.
Yeah, kabisa.
Karibu sana bana. Hapa ni Spoti Kitaa.
Naam.
Kama unavyoona hii ndo podcast ya Spoti Kitaa.
Ya, nashukuru sana.
Na humu ndo tunaongeleaga mambo mbalimbali yanayohusiana na sport.
Ya, kabisa kabisa. Nyumbani kabisa.
Nyumbani kabisa. Bana msemaji, majina yako wewe halisi ni nani?
Majina yangu naitwa Heriel Clemens Lumato.
Sawa sawa.
Lumato ni jina la ubini.
Ndio.
Ila mimi jina langu naitwa Heriel Clemens Lumato.
Okay.
Clemens la baba, majina matatu. Majina ya Tanzania. Heriel Clemens Lumato. Yeah. Ila Lumato ndo mitandaoni Lumato, semaji huko.
Una asili ya wapi?
Yeah. Mimi na asili ya mimi ni Muhehe.
Ndio.
Mamangu ni Mchaga, baba ni Muhehe, mama ni Mchaga.
Iringa.
Ila mimi nimekulia sana Uchagani. Lakini asili yangu ni Uhehe.
Okay.
Machame, Moshi, Machame we.
Machame. Sawa sawa. Hivi lini uligundua kwamba una kipaji cha kuwa semaji?
Mimi kwanza kiukweli mimi nilikuwa sio mfuatiliaji sana wa michezo, yaani mpira.
Kuwa semaji.
Nilikuwa sio mfuatiliaji. Kwa nakumbuka nilikuwa nimeenda saloni kunyoa, kwenda kunyoa nilinyoa kidogo, so mimi nanyoga punki kama unavyonyoa hivi.
Sawa.
Kwa hiyo siku kinyozi alinyoa kama naenda JKT. Nywele zote akanyoa akaweka flat. Afu kwa hiyo sasa nilirudi nyumbani, wafika niangalia kama umenyoaje? Nikamwambia nimenyoaje kwani? Umenyoa yani sijakuzoea kunyoa hivyo. Basi afu sasa wewe ni mpenzi wa mpira. Kwa sababu jinsi ulivyonyoa unaweza kufanya na yule msemaji wa Simba Mediali. Nikasema basi sawa, mimi nikapuuzia. Nikaenda garage. Garage nimekaa na mafizo kikipala pale, nikamwambia jamani, miguu yangu inasumbua. Kuangalia kwa inasumbua kitu fulani, kanirekebishia pale. Kipala kaniambia, ila ndugu yangu mfano Mediali hivi kwa mbali uvinyoa hivyo kaka hivi.
Kipara.
Nikasema nikasema okay. Nikamwambia sasa ulichoniambia na wife asubuhi ameniambia hicho. Kwa hiyo nikarudi nyumbani. Kwa nyumbani nikamwambia wife, sasa ulichoniambia na Kipala kaniambia hicho hicho. Akasema sasa cha kufanya wewe kila siku mimi ni cameraman. Kwa kila siku unashoot kina Dogo Pepe, unashoot kina Oscar Nyerere, unashoot wasanii tofauti tofauti ama comedian. Kwa nini usijaribu wewe kwenye engo yako yani ukacheza na Ahmed Ally?
Wife huyo anakuambia.
Wewe ni wife. Mimi nikasema mimi sio mpenzi wa mpira.
I say. Ndio.
Yaani nitauvaje? Maana sijui mpira hata wachezaji 7 wa Simba nilikuwa siwezi kuwataja.
Kwa hiyo hujui kabisa eh.
Yaani kabisa nilikuwa nasema naye kicheza akawa anaangalia atakayefungwa umeona? Akaniambia wewe jaribu kucheza kama Ahmed Ally. Nikawaza, nikamwambia sasa Ahmed Ally na sauti nyembamba. Mimi kidogo sauti yangu ni nzito kidogo. Shwa shwa. Mimi na sauti kidogo nzito.
Ndio.
Maana maana mambo haya.
Bwana
Hiyo sola ina namna kunyoa, maana rangi ya kwetu hiyo.
bwana umeifyonza kabisa.
Mwana bwana. Aya, tufyonze. Kwa hiyo mimi bwana, wewe kana wewe cha kufanya, cheza na sauti yake. Nikamcheza sauti yake, maana ni cheza kwa nikafikiria, ndio nikasema okay, mimi na wazo. Kwa hapo tuna discuss hapo, wife anamsuka binti wangu wa kwanza, anamsuka nywele.
Ndio.
Kwa hiyo tunazungumza kwa anasuka. Namwambia au nichukue sauti za media nizimeze.
Aha.
Afu zimeze sasa kwenye kushoot. Nifanye kama naongea au natoa naongea mimi kama mimi, afu baadaye natoa sauti yangu na sauti yake. Hiyo imekaaje? Kwa hiyo nayo wife nilimsababisha, inawezekana. Kama inawezekana basi tuue.
Okay.
Nikamwambia nitaua vipi sasa? Nyumbani ukakaa kwenye kochi nikae tujishoot. Akaambia cha kufanya.
Hapana.
Wewe angalia bwana Bajoi bwana wewe bwana wewe. Nikawaza kwenye garage. Nikaenda garage. Nilivyorudi, mbona karudi? Nikamwambia sasa mimi na wazo. Kibaya yeye wazo gani? Nataka tuue hii content. Tufanye content kama Ahmed Ally. Akaambia sasa tutafanyaje? Akaambia wale yule jamaa na huyo yuko na press, tulize press ya kwetu sisi wenyewe. Tuanze na press kwanza. Au na interview, kwa tujaribu kati hivyo vitu viwili. Tukasema Ahmed Ally kipanga mbaya, Ahmed Ally anakuwa na mic. Sema mic hatuna.
Ndio. Mike.
Hapa gereji.
Kuna maspana tu, masijui marejeta manini.
Kuna masbala, kuna manini, kuna blue joint, kuna.
Nikamwambia hawezi kufanya jambo lolote. Kwa kipala ikabidi aende kuchukua malababuti ambayo inafanana na mic. Akatengeneza na miti miti kaunganisha papo, hii ina mfano wa mic. Wa.
Ndio zile ambazo tunazionaga
Kaambia wa sasa hiyo imekaa vizuri. Kwa hiyo ndo tukaenda sasa kwenye kushoot. Na tulichukua interview pale pale ya Kibu, anamzungumza Kibu Dennis.
Ndio.
Anasema sio Kibu amedengulia Simba ama Kibu amesusia Simba. Tupo katika mazungumzo. Kwa hiyo nikachukua ile video. Nikakaili pale pale.
Ndio.
Kwa tunaruka na hii. Kwa hiyo nilipojishoot, nilipomaliza, mimi sina account ya TikTok. Nikampa mdogo wangu ana account ya TikTok, Farida.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mdogo wangu wa kike naye amenifuata kwa mama. Nikamtumia. Mdogo wangu post TikTok, mimi ambayo TikTok mimi sipo huko.
Ndio. Ndio.
Akache, wewe umewaza kitu gani kwanza? Nikamwambia post bwana.
Surprise.
Wewe post, akapost. Alipopost sasa nikaka sababu nilimtumia asubuhi saa 4. Akapost TikTok. Ile video ndani ya lisaa ikaenda viral vibaya mno. Kipindi kile Simba kidogo wanafanya vibaya, wanafungwa fungwa nini.
Wacha. Ndio.
Kwa hiyo wana Simba walikuwa na majonzi sana.
Ndio.
Kwa hiyo vile ilitembea vibaya mno, ikamfikia Ahmed Ally mwenyewe. Pa!
I say. Siku ile ile.
Siku ile Ahmed Ally akachukua akaipost. Akasema kuna watu wananifanya mimi babu yao.
Okay. Ah, wale.
Kwa mimi kwa vile sasa mimi alinipigia simu tu kwanza ni Peti. Oa, Ahmed Ally amekuposti. Msemaji mwenyewe sasa ni original amekuposti. Kwa angalia hivi kweli. Sasa cha kufanya piga nyingine moja. Nikamwambia sasa leo mimi inakuwaje? Piga leo, shoot leo afu kesho post saa 4 asubuhi.
Okay.
Sasa kwa hiyo nikakali nyingine chap nikati.
Peti ni nani?
Jamaa mmoja ni Mkongo mmoja hivi, ni shabiki wa Simba na hivi hivi, anaongea Kikongo, anacheza sana kwenye bendi hizi, ni MC.
Okay. Sawa.
Hata Simba Day ndio alikuwa MC kama mnakumbuka.
Ah, okay.
Yule jamaa yule alikuwa na MC. Mimi rafiki yangu vibaya mno. Kama sasa rekodi nyingine afu post asubuhi.
Sawa sawa.
Mimi nikarekodi moja asubuhi, nikarekodi jioni kwenye saa 10 hivi. Inazungumza ukika simu hapa weka kindege. Kama ushawahi kuona ile.
Ndio.
Sasa nikapost asubuhi pap. Yaani ile ndo nikapigwa simu mpaka kuna watu mlinisoma nao huko Mtwara. Kama wewe
Ambao hujaongea nao muda mrefu sana.
ambao sijaongea nao wananipigia simu, tunaona video zako huko tunacheka sana.
Ewe.
Wewe ameni ndugu yako. Afu umewaza kitu gani? Kwa hiyo mimi simu ikawa nyingi. Nikasema okay, sasa cha kufanya hapa. Kumbe hiyo tunapenda. Sasa nafanya vile. Naenda wapi?
Ndio.
Umeona na rekodi naenda wapi?
Nini kinafuata baada ya hapo?
Nini kinafuata? Kwa hiyo mimi sasa nikasema okay, wife kabisa cha kufanya wewe tu fanya kama burudani tu. Kwa hiyo nikaa na post kwa wiki mara mbili. Sasa watu wanataka kila siku.
Ndio.
Yaani leo na post Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, yaani wanataka kila siku. Sasa zile ina kazi kuchukua zile audio, uanze kuikariri. Alafu utengenezee picha. Ikaje muundo wa video, ikaje.
Ndio.
Setting ya video ikaje kwanza, labda wengine mtakaa hapa au kwenye makochi au mtakaa kwenye gereji, mtakaa wapi? Kwa hiyo mtu anataka kila siku. Lakini je, wale watu kwa sababu watu sometimes wanakuwa na kazi zao. Waache kazi zao, waanze kukaa na wewe.
Waje.
Umeona hiyo nguvu nitatolea wapi?
Ndio.
Kwa hiyo sasa sasa inakuwaje? Kwa sasa nikawa na rekodi kidogo kidogo, naacha. Kwa hiyo sasa wengine mpaka nifanya DM. Blue, weka kila siku.
Bwana usipoe bro.
Usipo kila siku. Kwa wife kaniambia sasa cha kufanya ndugu yangu. Wewe tenga tu. Amina akiongea tu. Wewe luka naye.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo nikawa na Amida akifanya interview nakaa nasikiliza na kuna zingine zilikuwa hazina punch, zingine zina punch. Kwa hiyo nikawa sana mix.
Ndio.
Akifanya interview leo, nitafuta interview ya miezi mitatu nyuma au miezi minne.
Ndio. Ndio.
Na itengeneza hii kusudi ifanane na kisa.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo mtu akisikia, mbona interview si hata milele ulizwa, bwana hiyo uliongea ukiweka simu hapa, ukiweka kindege, sikumbuki.
Amesahau kabisa.
Kwa hiyo nimeitoa miezi 6 nyuma.
Ndio.
Nienda kutafuta video ili nipate material. Kwa hiyo mwenyewe kwa ile video ambayo inaenda sana ya kuna mchezaji huyo akitua. Yaani akitua wadada wote walivaa mwege na peperuka.
Yule
Ilianza Mungu nisaidie nione Simba Day.
Ndio.
Sasa hiyo sasa hakuongea vile.
Simba Day.
Ile ongea ukikaa nyumbani ukiwaza sema Mungu nisaidie nione Simba Day.
Ndio.
Kwa mimi nikatoa neno la ukikaa nyumbani nikaitoa.
Ndio.
Nikaacha ya Mungu nisaidie nione Simba Day.
Nione Simba Day.
Kwa hile ndio ikaenda sana sana sana. Kwa hiyo mpaka nakaa hivi napiga simu mpaka na mamangu mkubwa.
Ndio.
Uliwaza nini mwanangu? Mama nifanye kitu gani? Niko naangalia tu video zako. Nimetumiwa hii kutoka USA.
Yaani yuko Tanzania akatumia na mtu wa Marekani.
Uliwaza nini mwanangu? Ana mtoto wake mmoja, mwanangu mmoja yuko Kipara, mtoto wake kwa Marekani. Kwa sasa kule watu Marekani watu wa Simba na Yanga wako sana kule.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watumiana kwa ajili ya kuvimbiana. Kwa video zangu nao zinafanyaje?
Sina.
Zinapita pita huko kwenye status za watu, WhatsApp nini.
Ndio.
Kwa ambaye nimetumiwa na Dorini.
Ndio.
Sema ananiambia kazi hapo hapo. Sasa inaona kama kitu cha kijinga mwana, kama mama iache hivyo hivyo. Ndio mpaka sasa hivi viongozi.
Sawa sawa. Na mke wako amekuwa na mchango mkubwa. Unamzungumziaje mke wako? Ni mtu aina gani?
Wife ukiachana na kukasirika, anapenda kukasirika. Kidogo tu anakasirika, ananuna. Unajua wanawake ndio wako hivyo.
Ndio.
Lakini wife since before, kabla ya kuwa semaji, mimi nilipitia kipindi ambacho ni kigumu ambao hata wewe. Ndio maana mimi sometimes nikimwangalia unaona huyu kaitwa na Mungu huyu. Mimi nilikuwa nafanya kazi na MC mmoja hivi kipindi hicho. Tufanya kazi kabla sikutana na wife, unajua Fanya kazi nini, napata hela ambayo ni ya kawaida. Ambayo unaweza kutoka hapo kwenda sehemu fulani, hela ambayo kwa kipindi kile inanitosheleza. Nimeweza kuwa naye sasa. Ile hela nikaomba bwana, boss niongeze hela kidogo. Hii sababu tayari na mwenza. Nipanga sababu nilikuwa nakaa kwa mamangu mkubwa, nakula bure, nalala bure, kila kitu nafanya kila kitu. Kwa hiyo ile naomba kidogo niongeze kila kidogo. Niongezee. Kwa yeye kwa nafasi yake, mbona ile nampa mbona inatosha. Umeona eh? Kwa hiyo sasa mimi naona ila hainitoshi. Kwa binti wakati niweza kukaa naye sasa. Sababu tulianza kuwa na mahusiano, mimi nilipanga Ubungo, alikaa alikuwa na Kalego. Kwa hiyo tukaanza kuishi pamoja.
Okay.
Kwa pamoja sasa pale mimi sasa nikaona hela ninayopata kwa jamaa hainitoshi. Kwa hiyo kichofanya sasa bro, basi ukipata issue basi niongezee hata 20 tu kwenye ile 50 ile hata 70,000.
Ndio.
Kwa hiyo kaenda tunapambana hivyo, anaenda usa 60 anarudi 50, mara singine 40 hivyo. Sasa huko ingekuwa kuna mtu naishi naye. Kwa hiyo kuna kazi moja nakumbuka nilifanyaga hiyo kidogo ndio tuligombana. Mimi baada ya kujua kuna kiasi fulani cha pesa, mimi kama nikamsusia jamaa, basi mimi sitaki kufanya kazi na wewe.
Na.
Kuna yeye akaona. Kwa hiyo nikanyang'anywa PC, nikanyang'anywa external, nikanyang'anywa vifaa vya production, maana kama mpiga picha. Nikakaa niko nyumbani. Umeona eh? Wife kwa yuko kwenye kazi naye. Alikuwa kwenye kina cha mabati, alikuwa ni supervisor. Kwa hiyo sasa mimi mpaka niko nyumbani. Wife ana kazini, mimi nakaa nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nitafute gari kwa mtu, nifanye mali gani za ku request hizi.
Bolt na
Yes, mambo Kwa hiyo nikana na drive. Kwa hiyo sasa kupambana, mimi sasa ile kazi ikawa ni ngumu.
Ndio.
Sababu sometimes boss anataka hela kwa wiki 120,000.
Ndio.
Umeona? Basi mimi nikaona mambo yanakuwa ni magumu. Kwa ile gari ikawa barabara inaharibika, ina nini na nini, kwa hiyo nikaa natoa hela nini, kwa hela nikawa sioni. Kwa hiyo nikarudisha gari kwa mwenye gari.
Kwa bosi.
Nimekaa nyumbani, wife ananipigia simu, ndugu yangu mimi nimefika miezi 6 huko tume linaonekana mchina kanifukuza kazi.
Nice.
Kwa hiyo tukatoka nyumbani tunaangalia na hivi nyumbani.
Mmekutana sauti.
Tunaangalia na hivi. Kwa sasa kwa kipindi kile ingawa mtu mwingine angesema huyu mwanamke ana nuksi kwangu.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Sababu nimekuwa naye, nimeacha kufanya kazi kwa bosi wangu, nimepitia matatizo mengi, afu tena kafukuzwa kazi. Kwa tumekaa bro, tulikuwa tunakaa nyumbani tunakula mkate tambi, mkate tambi mpaka mwenye duka anasema jamani mkopo umeisha. Mkopo hapo ndo mwisho. Kwa hiyo kwa niko naye kama nikienda kwa marafiki zangu nakaa nao wananishauri, ah bwana huyu sio mke. Ah huyu bwana hamna. Umeona zile? Bwana yetu wewe kutoka umekuwa naye matatizo kibao. Hiyo sio nyota yako. Unajua hizo imani hizo. Sio nyota yako wa mwendani.
Ndio. Ana nyota ya pesa.
Ana nyota wewe umekuwa naye matatizo mengi hivyo. Alafu mama yake alikuwa anaumwa kipindi hicho sasa, alikuwa anaumwa kansa mama yake.
Ndio.
Wewe mbona matatizo mengi? Kwa muda kwa wife ananiambia sisi ndio kupambana.
Ndio.
Baadaye mama yake akaanza kuumwa, akafariki, tukamzika hivyo huku eka eka nini na nini nini. Tukasema cha kufanya tujiajiri wenyewe. Kwa hiyo tukatafuta hela maskini, tukanunua kigari chetu cha kwanza kipaso. Kwa hiyo tukaonekana nafanya kazi Naingiza pesa mwenyewe maskini Mungu nyumbani, naenda nyumbani tunakula. Kwa hiyo kidogo ile mtaji ndio kidogo ikaanza kufanyaje?
Kwa beba beba.
Kufunguka, kwa sababu kwa wiki 150,000 ambayo nampa kwa bosi inakuwa ya kursi wenyewe.
Mm. Mm.
Kwa mwezi tunaweza tukakusanya hata 400,000.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kujifungua tukatafuta kazi.
Mm. Mm. Ndio.
Umeona? Akapata kazi. Kwa kidogo maisha yakaanza kuwa kidogo marahisi.
Mm.
Tukasema tuanze kuoana sasa.
Ndio.
Hapo marafiki ambao na mimi huyu ni nuksi na ndo kwa hiyo sasa hivi imekuwaje?
Mm.
Sasa hivi napiga simu. Na shida 50,000, na shida 500,000, mwambie basi tamajeni. Huyu ambao kwa sasa mimi sio nyota yangu.
Eh.
Kwa hiyo maisha imeenda hivyo kwa sasa hivi kidogo tuko vizuri, yeye yuko kwenye simu, anauza simu.
Mm.
Kwa hata hii issue idea ya mchongo, wasemaji la mchongo, yeye ndo amenipa.
Mm. Ndio, ndio.
Alafu imekuwa ni baraka kwetu sisi unajua.
Ndio.
Tunapata matangazo, tunapata ni sasa tumeajiriwa na Baba Levo.
Mm. Mm.
Mimi mshahara wangu wote nampekea mke wangu mshahara huu hapa tunafanyeje?
Mm.
Mimi najua ni kutoka naye unajua.
Mm.
Kwa mtu mwingine ofisini, wewe mshahara unampa mkeo, anapanga maana yake nini? Unajua nilivyotoka naye vipi mwanamke?
Mm, kweli.
Bro, mimi nilikuwa ni zero brain. Mimi ndo nimefeli form 4.
Mm.
Mke wangu ana diploma.
I see.
Ile kwa muda tunakaa yani yani wewe ndio elimu yangu ndogo lakini kwenye kipato sasa ni kidogo nimemzidi.
Mm.
Lakini mimi nikipata mshahara wife hela hii hapa tunafanya. Kwa sababu najua ni kutoka naye. Sasa marafiki zangu, wewe bwana sometimes bwana Lumato fanya vitu kama wewe.
Mm.
Okay. Muda huu mimi napambana na wife na huyu binti, wewe haukuwepo.
Hamkuwepo.
Umeona?
Mm.
Bro, sasa mpaka tuna mashamba, tuna viwanja, tuna nyumba, tuna gari. Wewe haukuwepo hapo.
Mm.
Sasa unanishauri yani nikae kusikiza mwana, yani mwana nikae mwana unanishauri wewe usiwahi kurudi nyumbani.
Sasa hivi
Yani bro mimi napopiga sana hivi, mbona umechelewa kurudi? Najisikia raha.
mm.
So kuna mtu ananikumbuka.
Anakumbuka.
Hebu wewe kurudi nyumbani.
Mm.
Sasa bwana mda vijana twende bwana tukazure bwana twende bwana Kwa mimi kidogo hata wife na mimi naona kama nilichelewa kubale.
Mm.
Sio mtu sio mtu kuchanganya kwenye viwanja.
Eh.
Uko ni sio mtu wa namna hiyo.
Mi nikupongeze mke wa Semaji, nikupongeze sana kwa jinsi ambavyo umechangia maisha ya Semaji kama alivyotuelezea hapa, na niwasihi wanawake wengine wote pia muendelee kuwashauri wapenzi wenu, muendelee kuwa, wanasema kila nyuma ya mwanaume aliye na mafanikio kuna mwanamke nyuma yake.
Yes, mwanamke wache viburi. Unajua mwanamke ndio kiumbe pekee ambacho kimepewa kibali cha kuwa na jicho la tatu.
Mm. Ndio.
Yaani wewe una macho leo unaja huyu jamaa wangu ni rafiki mzuri. Ila mke wako au rafiki yako au mpenzi wako anasema huyu sio rafiki yako mzuri.
Mm.
Unapoteza muda.
Ana maono fulani.
Yaani wanawake Mungu amewabariki hicho kitu anacho yeye. Inaweza akawa anakosea lakini kuna kitu vinamuonyesha yeye mwanamke ana jicho la tatu.
Mm.
Yaani huo ni ukweli kabisa. Na hiyo kitu tukichukulia sio naomba tuna tabia moja hivi kwamba mimi mke hawezi kunishauri.
Mm.
Mimi ushauri wa mke wangu ndio umenipa fame maskini ya Mungu, napata matangazo, nimeajiriwa kwenye kampuni.
Ndio.
Umeona juzi leo asubuhi kuna mtu ananiambia mimi natangazo zangu sasa nipostie tu.
Ndio.
Shilingi ngapi?
Mm.
300,000. Yaani hivyo ambao nilikuwa siipati.
Ndio, kweli kabisa.
Umeona kuna mtu ana bila biashara yangu nikasema okay. Kwa hiyo sisi ile zile zama sio kwamba mtoto mwanaume tusimsikize mke au mwanamke.
Mm. Mm. Mm.
Nao Mungu amebariki na jicho la tatu ambao sisi hatuwezi kujua, hatuwezi kuona.
Ndio. Ndio. Kwa sasa hivi uko 7 Media pale.
Mimi sasa niko 7 bro na namshukuru Mungu Baba Levo ameona kiwezo wangu.
Ndio.
Nikaongea na mkurugenzi wangu, sio mkurugenzi sio partner, nasema umewahi kuajiriwa wewe. Kaka, wapiga picha kazi zetu iko hivi.
Bwana wana. Mm.
Ikifika Januari, mpiga picha, ikifika Januari hakuna kazi pale.
Mm. Mm. Mm.
Wana watapiga ada, kodi, si ndio?
Mm. Mm.
Ikifika mwezi wa pili
Hamna shughuli pale, si birthday, si harusi, hamna.
hamnaga. Ikifika mwezi wa pili watu wanaanza kupumzisha mioyo yao.
Mm.
Mwezi wa tatu kuna Kwaresma. Sasa kama mwaka huu Kwaresma na mwezi wa kwanza zimegongana zote kwa pamoja, pap, zimekutana.
Mm. Mm.
Wewe mwezi wa tatu kwa kama mpiga picha huko nyumbani umekaa hivi.
Mm.
Mwezi wa 4 ndio pale wanaanza kufunga pale kwa ajili ya mwisho wa mwezi wa mwezi wa 4 Aprili, Pasaka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo na hichi kipindi hicho hata watu hawafi sana, hata misiba wapige picha upate hata sherehe ya misiba.
Mm.
Yaani upati. Kwa Watu kufa kwanza mwezi wa 6 wa 7 kidogo vile vile huko. Ila hapa mwanzo mwanzo ni pagumu sana. Hata mtu akiumwa afi mapema.
Ndio.
Kwa hiyo mpiga picha kazi yake. Ashukuru Mungu yani. Kwa hiyo mimi sasa hivi kama niko 7 Media nakuwa na uhakika kwamba Januari nisumbui, Februari nisumbui, Machi nisumbui, yani na enjoy.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo wapiga picha sio ni vile wapiga picha. Wanali ikishafika wa kwanza mpaka wa nne, wewe mpe hata kazi ya 200,000 anakubali. Haina shida. Haina shida, haina shida. Haina shida. Yaani au bwana mpiga picha ukimpromise bwana sasa nina kazi Januari tarehe 25 hivi. Okay. Haina shida sasa. Yaani kwanza bibi harusi alikuwa anapigiwa simu, anajuliwa hali, umemkaje? Umejiandaa? Umejiandaa? Kuna photoshoot zile za mchana mchana tuwapiga nzuri hiyo.
Asije akabadili picha.
Kaka, haya maisha yetu apiga picha. Yaani kama mimi hatari.
Ko pale 7 Media unakofanya kazi sasa hivi.
Ndio.
Unakuwa na majukumu gani?
Pale kama mtangazaji wa vipindi vya michezo, na vile nakuwa naandaa baadhi ya maudhui.
Ndio.
Kwa sababu mimi ni cameraman, ni editor. Kwa nakuwa nashiriki na timu wenzangu kwa ajili ya kuandaa vitu vingine, vipindi, content tofauti tofauti, posting zile history ni stories ambazo simulizi zile nakuwa naziandaa. Yaani mimi na mikono kama 20 hivi nimejigawa pa pa pa. Nagusa hapa, nagusa hapa, nagusa hapa kwa sababu Baba Levo amenipa opportunity za kufanya nachojisikia kufanya.
Ndio.
Kama kitu kingine ambacho siwezi kukifanya sio lazima.
Ndio.
Lakini amenipa ruksa, bwana ujiachie. Hata mikataba yangu sio ngumu. Yaani mikataba yangu sio mgumu. Mkataba ambao uko very simple. Yaani hata ukitokea unauza shati, Lumato tufanye biashara, nafanya tangazo fresh. Hajanibana.
Hajakubana kwenye
Hajanibana, hajanibana. Hajanibana kabisa. Na kiukweli kwa haraka mimi ndo mtangazaji ninayelipwa hela nyingi.
Ndio.
Pale.
Oh, hongera sana.
Kwani kuliko watangazaji wote Tanzania.
Au umemzidi hata Baba Levo mwenyewe kule Wasafi.
Bro, Baba Levo analipa hela gani? Ogopa sana unamzidi tajiri kipato. Baba Levo nimemzidi mshahara mara 3. Baba Levo. Yeye analipwa na Nasibu.
Na Nasibu.
Mimi analipa yeye mwenyewe lakini nimuwekea condition.
Ndio.
Yeye mwenyewe Lumato basi. Basi tuangalie mwaka kama haina shida. Kwa hiyo amenipa mkataba mwaka mmoja niangalie malipo ni hela nyingi sana. Nimemchaji hela nyingi kidogo.
Okay.
Hela kawaida ni jokes, hela kawaida.
Ila yeye mwenyewe alikutafuta, alikupigia simu.
Ya leo Baba Levo alikuwa ni mtu ambaye mimi hata mimi nilikuwa nikiposti namtagi.
Okay.
Namtagi kwa sababu mimi ni mmoja shabiki wa Baba Levo.
Okay.
Umeona, mimi napenda anafanya ujinga, uchichizi, anajichetua mtandaoni lakini ana akili unajua.
Ndio.
Pale kaajiri watu ma graphics, watu na elimu zao, kaajiri watu wanajua kazi. Kuna mpaka mlinzi.
Ndio.
Nyumba ukiingia na CCTV kamera. Ukiingia unaonwa. Mkurugenzi anaingia bila kana muangalie hivi, huyu amenifuata bila mwambie nakuja. Yani unaona kabisa huyu mtu huyu. Kwa hiyo sasa hivi dunia imebadilika.
Ndio.
Anajiona anavua nguo, anachacha, ndio anaweza akawa bosi wako unajua.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tusidharau watu. Kwa hiyo jamaa kiukweli anathamini kazi unajua. Ni mtu ambaye kama kuna kazi hivi, afu yani wale kwenye swala la kazi iko very straight.
Ndio.
Kwenye maisha mengine yeye hayamuhusu. Yeye chochote unaweka kazini, unafanya kazi zake, inatosha kwake. Basi. Mambo mengine kama ya birthday anaweza kashiriki kabisa, anaweza akatuma hela kabisa bwana, hela birthday nunua keki.
Kikubwa kazi.
Yaani ni mtu ambaye yuko very fair unajua.
Ndio.
Yaani mimi juzi kuna birthday juzi ya binti moja alifanya birthday, alimtumia la keki. Jamani nendeni bwana, have fun naye tu. Yaani hivyo na mtu yeyote. Ila si sawa huwa tunasema wale bwana roho mbaya, roho mbaya hata sioni.
Okay.
Huyu chizi chizi bwana ongea ila ni mtu ambaye yuko very smart.
Okay.
Ukiona hivi hata kwenye kuongea naye ni mtu wa wewe unielewe wewe, sikiliza Lumato, wewe Lumato. Unaga discipline ya kumsikiza mtu. Nisikilize ukwambie hujui chochote. Lakini mtu ambaye anaweza kumwambia kwenye engo ya masiara. Yeye ana sauti yake ambaye chini akitoa hivi. Sasa bali ibidi hii swali usifanye. Okay. Kwa hiyo nisifanye inakuwa haina shida yeye, haina shida. Hapo imemuingia. Kwa sababu Levo ile huo kama jakasa. Huo leo wapi weka huo unavuia mwenyewe. Pasa hapa haja kusikiliza. Yaani bana ni utani. Yeye akusikiliza hivi. Okay, basi haina shida. Imemuingia. Niko hivyo mshikaji.
Kwa hiyo ni mtu msikivu, mwelewa.
Yaani jamani ni msikivu sana. Alafu anaheshimu sana muda wa mtu.
Ndio.
Yaani watu washaanza kwamba kulipa mshahara mpaka mwisho wa mwezi labda tarehe 29 au 30 au 31, wengine mpaka tarehe 1.
Tarehe.
Ah, mshahara umekuja kutoka tarehe 1 hii hapa 2. Jamaa tarehe 23 24.
Eh?
Ai. Mimi hapa na siku 4 tu hapo.
Leo basi.
Basi kwenda. Yaani basi siku 4 kaka.
Eh bana, pia mitandao yako ya kijamii imekuwa sana. Kwa kiasi gani imekuwa, labda followers unao wangapi kwa makadirio labda umeshaifanya?
Nilikuwa na followers 10,000.
Ndio.
10,000. Sasa hivi na followers 138,000 hivi. 139,000.
Kwenye mitandao yote ya kijamii.
Na Instagram nina followers 139,000.
Insta. Ndio.
Alafu Facebook na watu 74,000.
Sawa sawa.
Sina TikTok, sina YouTube.
Ah, I see.
Na watu wanajiuliza kwa nini mtandao wa TikTok ndio inalipa, YouTube inalipa? Kwa sababu content nazozitoa nazipata mimi, nazitoa kwenye YouTube.
Ndio.
Kwa hiyo nikizifanya nikizirudisha ndio mambo ya copyright kule sasa kule.
Sawa.
Kwa hiyo ninachokifanya, Sada Kalawe Amina mwenye kupata hapa ni wa.
Hapa.
Kwa sababu nikichukua nifanye nipeke YouTube, ndio hiyo hiyo mwanangu nikuta kule YouTube. Kwa hiyo wanaichukua tu nani yao. Kwa hiyo mimi na post Instagram, Facebook basi. Mwenye kama kwenye ile sauti kama ataipost kwenye YouTube yake mimi siwezi kumchia sababu nimeitoa kwake.
Ndio.
Kwa hiyo mimi hala.
Ndio. Ahmed vipi? Aliwahi kukutafuta personally kukucheki?
Mimi ndo nimtafuta Ahmed Ally.
Na okay.
Nimtafuta na tunawasiliana vizuri tu. Yaani kuna engo ananishauri.
Okay.
Na kuna engo ananishauri anafanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kuna pia muda mwingi anasisitiza kwamba nilikuwa natengeneza content, nisitengeneze content ambayo ikamuudhi mtu au ikaleta ukakasi kwenye jamii.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu video zangu nazirekodi hata mtoto wa darasa la pili anaangalia, anaenjoy. Hata mtu na yeye na babake, mtu na mwanae wanaanza kukaa hivi kwenye kochi, tumwangalie SEMAJI la MCHONGO, wanacheka wote wakaangalia.
Wote wakaangalia.
Kwa sababu nimejiweka hiyo kwa sababu mimi na familia na mtoto wa kike na mtoto wa kiume.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikishika simu namuonyesha video zangu, mtu kwa sababu mwanangu, sometimes mwanangu akiona video anacheka. Baba, kuna mmoja baba yule, baba yule. Mwana video. Kwa sasa zile video huwa na balance kwa watoto na watu wazima.
Ndio. Ndio.
Umeona? Ndio maana anasema bwana, wewe ukishakuwa hivyo utapendwa na kila mtu.
Ndio.
Usijiweke kwamba unavaa unajipaka wanja sijui nini. Yaani unajua zile unajitoa inashusha. Yaani hata kwa mtu ambaye anakuheshimu anakuwa kuheshimu tena.
Ndio.
Wewe unaweza kuona nimepata comment nyingi ila sasa zile sikuchanganye. Wewe fanya content ambayo kila mtu anaangalia. Ndio juzi nimeprove, nienda juzi kuna kituo cha polisi kimoja ni Chang'ombe pale, nimeenda pale kumsemea RPC. Mimi nilikuwa Chang'ombe polisi pale.
Ah, ulikuwa kama askari au?
Ah, sio kama askari, mimi kwa mwandishi habari.
Eh.
Mimi nilikuwa pale kama nampiga picha kamishna mkuu, kamishna msaidizi Afande Foya pale, nilikuwa nampiga picha akiwa na jambo lao lote la ukatili jinsia watoto, semina zile kufundisha watoto mashuleni nilikuwa naenda nao nini, kama kuna tamasha wanaandaa nilikuwa napiga picha. Kwa kila kumsalimia, kutana na kiongozi mmoja hivi ni askari. Ananifuata, "Wewe Lumato, hem njoo." Mimi nikaenda. Kwa hiyo wewe toka umeanza kuwa star huji kabisa hapa. Nikamwambia mimi hapa nyumbani leo nimekuja kuwasalimia. Anambia, yani wewe ila nikwambia kitu wewe, mimi kwanza video zako huwa na mimi ya jamaa ana baba yake anaumwa stroke. Kwa hiyo yuko nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo muda mwingi anakuwa yuko na simu.
Ndio.
Umeona?